Hujambo Ijumaa ya leo, karibu kwenye Africa Live. Miongoni mwa yale utakayosikiliza usiku wa leo ni pamoja na Marekani yawawekea vikwazo viongozi wa mataifa ya Ukraine na Urusi kwa kuhitilafiana na uchaguzi wa rais wa Marekani unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Shirika la fedha ulimwenguni IMF laipigia DRC msasa kubaini iwapo wako tayari kupokea mkopo mkubwa. China na India zakubaliana kupunguza mvutano wa kijeshi baina yao kwenye mpaka wa Himalayas. Duncan Maisha anakusomea habari muhimu za dunia.
Bamako. Wanajeshi wanne wa Mali wameuawa katika shambulio lililotokea katikati mwa nchi hiyo Jumatano wiki hii. Wanajeshi hao waliuawa katikati mwa Mali, mmoja ya maeneo makuu yanayokabiliwa na machafuko mabaya tangu miaka kadhaa, nchi hiyo ikiwa katika vita, kulingana na vyanzo vya usalama. Shambulio hilo lilitokea karibu na Alatona, sio mbali na mji wa Niono. Shirika la habari la AFP limenukuu taarifa kutoka kwa Wizara ya Usalama na serikali ya eneo hilo. Wakati huo huo, Imam Mohamud Dicko, kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa nchini Mali, ametoa wito kwa viongozi wa jeshi kutekeleza amri ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Magharibi ya kumteua rais na waziri mkuu kufikia Septemba 15 ili kulegeza vikwazo vilivyowekwa mwezi uliopita. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kuwa inawezekana kitendo cha kumpa sumu kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kiliamuliwa na afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Urusi. Pompeo amejizuia kutoa maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo, akiongeza tu kuwa watu wote duniani wanatambua kilichotokea. Akizungumza katika mahojiano na chombo kimoja cha habari cha Marekani, Waziri Pompeo amesema kuwa serikali ya Marekani itatafakari cha kufanya kujibu kisa hicho cha kumpa sumu Navalny kwa lengo la kuhakikisha kuwa vitendo kama hivyo havitokei tena. Wakati huo huo, Ujerumani imekabidhi ushahidi wake kwa shirika la kimataifa ya kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali OPCW kuthibitisha kuwa Navalny alipewa sumu aina ya Novichok. Naye waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amenukuliwa akisema amearifiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ameunda tume ya kuchunguza kisa cha Navalny kupewa sumu. India. Idadi ya vifo kutokana na janga la virusi vya korona imepindukia 900,000 kote duniani, wakati kukiwa na visa karibu milioni 28 vya maambukizi ya maradhi hayo vilivyothibitishwa. Nchi inayoongoza kwa vifo vingi ni Marekani ambayo imepoteza watu 190,000 ikifuatwa na Brazil na India. Utafiti ulioendeshwa na profesa wa chuo cha Yale nchini Marekani Akiko Iwasaki umeonyesha kuwa baadhi ya wagonjwa wa virusi vya korona hushambuliwa ubongo na kusababisha kuchanganyikiwa na kupayuka. India imeshuhudia ongezeko jingine kubwa la maambukizi mapya ikirekodi visa zaidi ya 95,700 katika muda wa saa 24 na kufikisha idadi jumla ya wagonjwa milioni 4.48 wa COVID-19 nchini humo. Kinshasa. Wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wameanza tena kumlinda mshindi wa tuzo ya amani wa Nobel kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Denis Mukwege. Vitisho hivyo alivyopokea Mukwege, ambaye ni daktari wa wanawake, vilisababisha maandamano na wito wa kimataifa wa kutaka apewe ulinzi. Tangu alipoponea shambulizi nyumbani kwake mwaka 2012 ambapo mlinzi wake aliuawa, daktari huyo amekuwa akiishi katika hospitali ya Panzi karibu na mji wa Bukavu. Hospitali hiyo inayoshughulikia wanawake waliobakwa katika mikoa jirani. Meneja wa mawasiliano wa Mukwege amesema vikosi vya Umoja wa Mataifa viliondoka katika hospitali mnamo mwezi Mei kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona, akidai hakukuwa na ulinzi kabisa tangu wakati huo. Msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, amelithibitishia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwa ulinzi katika hospitali hiyo ulikuwa umeondolewa.
Hii ni Africa Live, habari za dunia zimesomwa na Duncan Maishe. Mimi ni Chris Sambo, na sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu.
Marekani imemwekea vikwazo mbunge mmoja wa Ukraine na maafisa wa Urusi kwa tuhuma za kujaribu kuhitilafiana na uchaguzi wa Marekani kupitia udukuzi. Andriy Derkach, mbunge wa Ukraine, ametajwa kuwa mojawapo ya watu wanaoshirikiana kwa karibu na Urusi ili kuharibu uchaguzi wa Marekani ambao unatarajiwa kuandaliwa mwezi Novemba. Kili Ogome ana taarifa kamili.
Derkach ambaye amekutana mara kadhaa na wakili wa rais wa Marekani Donald Trump anatuhumiwa na Marekani kwa kueneza kampeni za kumchafulia jina mgombea urais wa tiketi ya chama cha Democrats Joe Biden kwa kueneza habari za uongo. Marekani imesema kwamba uchunguzi wake umebaini kuwa Derkach na watu wengine watatu kwa ushirikiano na idara ya ujasusi ya Urusi kuwa katika juhudi za kuhitilafiana na mambo ya ndani ya Marekani kupitia udukuzi, hatua inaenda kinyume na sheria za Marekani. Katika kisa kinachofungamana na hicho, maafisa watatu wa ngazi ya juu kutoka mashirika matatu ya huduma za mitandaoni nchini Marekani wamefunguliwa mashtaka ya kuhitilafiana na uchaguzi wa Marekani mwaka 2016. Watatu hao wanatuhumiwa kufungua kurasa bandia kwenye mtandao wa Facebook na kujaribu kuitumia kubadilisha mawazo au uamuzi wa wapiga kura katika uchaguzi uliompa rais wa sasa Donald Trump ushindi dhidi ya mpinzani wake wakati huo Hillary Clinton. Kelly Ogome, Africa Live.
Tume ya uchaguzi ya Zanzibar imemfungia nje mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif baada ya kupitisha majina 16 ya wagombea urais visiwani Zanzibar isipokuwa Maalim Seif. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, fomu za kuwania urais za Maalim Seif Sharif zilikuwa na makosa, ndiposa akapokea pingamizi kutoka kwa wagombea wa vyama viwili visiwani humo. Florence Oluoch anakusomea ripoti kamili.
Ikiwa leo ni siku rasmi ya kuanza kampeni visiwani Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi nchini Tanzania, baadhi ya wagombea viti mbalimbali vya uwakilishi visiwani humo wamejipata katika hali ngumu kufuatia kutopitishwa kwa majina yao. Baadhi ya wale walijipata nje ya orodha ya wanasiasa walioruhusiwa kugombea, wanasiasa mashuhuri kwenye visiwa hivyo vya bahari ya Hindi, Maalim Seif Sharif Hamad, ambao wamewekewa pingamizi na wagombea wenzao. Wakati Maalim Seif aliwekewa pingamizi na wagombea urais wa vyama viwili visivyofahamika sana vya upinzani, Democratic Party DP na Demokrasia Makini, wagombea wake wa uwakilishi na udiwani waliwekewa pingamizi zaidi na wenzao wa chama kinachotawala CCM. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, Thabit Idris Faina, amewaambia waandishi wa habari kwamba Maalim Seif alipingwa kwa sababu baadhi ya fomu zake za kuomba uteuzi zilikuwa na makosa kwa mujibu wa waweka pingamizi. Hadi majira ya saa 4 usiku wa Alhamis Septemba 10, hakukuwa na mwafaka kwenye kikao cha kujadili pingamizi hilo katika ofisi za ZEC zilizopo Maruhubi, kando kidogo ya kitovu cha mji mkongwe wa Zanzibar, na swala hilo lilipelekwa mbele pakitarajiwa uamuzi wake kutoka leo. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Farens Oluoch Nduko.
Shirika la fedha la kimataifa limekamilisha ukaguzi wake wa utendaji kazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kati ya mwezi Novemba na Mei. Nchi hiyo ilikuwa chini ya uangalizi wa taasisi ya Bretton Woods kama sehemu ya mpango wa ufuatiliaji kabla ya kupewa msaada kwa kipindi cha miaka mitatu.
DRC ililazimika kuanzisha mageuzi na kuboresha biashara ili kupata msaada wa IMF. Japo matokeo bado yako mbali na alama inayotarajiwa, hali ambayo inaweza kuchelewesha au kuzuia kutia saini kwa mpango wa miaka mitatu. Kwanza ilichukua muda kwa Kinshasa kuacha kufanya shughuli yoyote inayohusiana na masuala ya kibenki. Hadi mwezi Aprili mwaka huu, Benki Kuu ilikuwa ikiikopa serikali pesa ili kuzuia upungufu wake, na hii ilikuwa na athari mbaya kwa kiwango cha ubadilishaji na mfumko wa bei. Tangu wakati huo, na hii ni hatua nzuri ambayo IMF inapaswa kutambua, Benki Kuu ya DRC, BCC na serikali walisaini makubaliano ya kusitisha shughuli hiyo na wakashikamana nayo hadi leo. Lakini pia ni kutokana na msaada wa bajeti wa zaidi ya dola milioni 360 iliyotolewa na IMF mwisho wa mwezi Aprili, ambayo ulizuia pengo katika matumizi ya umma. Kutokana na ongezeko la mswada wa mshahara unaohusiana na hatua ya elimu ya bure katika shule za msingi za umma, DRC pia ilijikubalisha kuboresha mapato yake. Kama inavyotarajiwa, serikali ilipanua wigo wa ushuru wa mapato kwa marupurupu wanayopewa wafanyikazi wa umma. Lakini VAT haikurejeshwa rasmi kwa sababu ya hoja ya kubadilisha sheria ya fedha, jambo ambalo halikufanywa wakati wa kikao cha bunge cha hivi karibuni.
Christine Kamau, Africa Live.
Unasikiliza Africa Live. Watu wasiopungua 58 wameuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa katika mashambulio ya wanamgambo wa ADF wa Uganda katika mkoa wa Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Waziri wa mambo ya ndani wa DRC Adjio Gidi amethibitisha kuwa mamia ya raia wametoroka makwao kwa hofu ya kushambuliwa baada ya kisa cha wanamgambo wa ADF kuwaua makumi ya raia mkoani Ituri. Wanamgambo hao wanaodaiwa kutokea Uganda waliwaua watu 23 eneo la Iruma mkoani Ituri siku ya Jumanne kabla ya kurejea tena hapo Jumatano na kuwaua watu 35 siku iliyofuata. Mmoja wa wakazi wa kijiji chenye misitu mikubwa cha Shabi mkoani humo amenukuliwa akisema kuwa wanamgambo hao walitumia bunduki, visu, mapanga na silaha nyinginezo katika mashambulio hayo ya Jumanne na Jumatano. Mapema mwezi Juni mwaka huu, watu 16 waliuawa na ADF mkoani Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwemo watoto watano wa kike, wiki chache baada ya genge hilo kuua watu wengine 17 katika hujuma tofauti mkoani hapo. Maelfu ya Wakongomani wameuawa katika mashambulizi ya wanamgambo wa ADF ambao asili yao ni Uganda, hususan katika maeneo ya mashariki mwa nchi toka mwaka 2014. Eneo la mashariki mwa DRC limekuwa likishuhudia machafuko ya mara kwa mara baina ya makundi ya wanamgambo kwa upande mmoja na wanamgambo na maafisa usalama kwa upande mwingine, kutokana na kuwa na utajiri mkubwa wa madini hususan dhahabu na almasi. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Njamio Kiboi.
Imamu mwenye ushawishi mkubwa Mali, Mohamed Dicko, ameutaka utawala wa kijeshi kushirikiana na raia katika kutafuta mwafaka wa utawala na amani baada ya serikali ya kijeshi kumpindua Rais Boubacar Keita na kutoa uongozi wa Mali.
Jumamosi iliyopita, uongozi huo wa kijeshi ulianza mazungumzo na vyama vya kisiasa nchini Mali pamoja na makundi ya asasi za kiraia kuhusiana na hatua za mpito kuelekea utawala wa kiraia. Hatua hiyo imekaribishwa na mataifa 15 wanachama wa Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, lakini vikwazo vimeendelea kuwapo. Dicko, mhubiri wa nadharia za kisalafi katika dini ya Kiislamu ambaye mapema mwaka huu alichochea maandamano ya kupinga serikali, aliliambia shirika la utangazaji la taifa hilo jana kuwa Mali inahitaji msaada na kwamba haitanufaika chochote kwa kukaidi jumuiya ya kimataifa. Hatua hii imekuja baada ya viongozi wa nchi za Afrika Magharibi kuwataka wanajeshi hao kuhakikisha kuwa wanakabidhi madaraka kwa raia baada ya mwaka mmoja baada ya mazungumzo ya siku ya Jumatatu. Mapema wiki hii, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ilitangaza kwamba inaendelea na vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Bamako na dhidi ya Kamati ya Kitaifa ya Wokovu wa Wananchi CNSP, wanajeshi waliochukua madaraka baada ya kumpindua Rais Ibrahim Boubacar Keita. Uamuzi huu ulichukuliwa katika mkutano wa viongozi wa nchi hizo waliokutana Jumatatu hii Septemba 7 huko Niamey, mji mkuu wa Niger. Mkutano ambao uliangazia hali inayoendelea nchini Mali baada ya jeshi kupindua aliyechaguliwa Ibrahim Boubacar Keita. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Kai Eli.
Mahakama ya Ubelgiji imejibu vyema ombi kutoka kwa familia ya Patrice Lumumba ya kurudisha jino la kiongozi huyo wa Kongo aliyeuawa mwezi Januari mwaka 1961 nchini humo. Ofisi ya mashtaka nchini Ubelgiji imethibitisha hilo. Jino hilo lilitwaliwa kutoka kwa familia ya polisi wa Ubelgiji ambaye ilichangia kwa kupoteza mwili ambao haujapatikana wa yule ambaye alikuwa waziri mkuu wa muda wa katika koloni la zamani la Ubelgiji baada ya nchi hiyo kupata huru Juni 30 mwaka 1960. China na India zimesema leo zimekubaliana kupunguza mvutano uliozuka upya kati yao katika mpaka unaozozaniwa wa Himalayas na kuchukua hatua za kurejesha amani na utulivu kufuatia mazungumzo ya ngazi ya juu ya kidiplomasia yaliyofanyika Moscow.
Taarifa ya pamoja nchi hizo imesema waziri wa mambo ya kigeni wa Uchina Wang Yi na mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar walikutana mjini Moscow jana na kufikia mwafaka wenye vipengele vitano yakiwemo makubaliano kuwa wanajeshi kutoka pande zote waache mara moja kushambuliana na kutuliza mvutano. Mwafaka huo ulioafikiwa pembezoni mwa mkutano wa shirika la ushirikiano wa Shanghai umefanyika baada ya makabiliano kuzuka katika eneo la mpakani la magharibi mwa milima ya Himalaya mapema wiki hii. Mwezi Juni mwaka huu, wanajeshi 20 wa India waliuawa baada ya kushambuliwa na wanajeshi wa Uchina katika eneo hilo, huku India ikituhumu China kwa kutoheshimu makubaliano ya awali dhidi ya kutoishambulia. Nikiripotia Africa Live, jina langu ni Kai Eli.
Baada ya ripoti hizo za waandishi wetu, Duncan Maiche anakusomea tena habari za dunia.
Bamako. Wanajeshi wanne wa Mali wameuawa katika shambulio lililotokea katikati mwa nchi hiyo Jumatano wiki hii. Wanajeshi hao waliuawa katikati mwa Mali, mmoja ya maeneo makuu yanayokabiliwa na machafuko mabaya tangu miaka kadhaa, nchi hiyo ikiwa katika vita, kulingana na vyanzo vya usalama. Shambulio hilo lilitokea karibu na Alatona, sio mbali na mji wa Niono. Shirika la habari la AFP limenukuu taarifa kutoka kwa Wizara ya Usalama na serikali ya eneo hilo. Wakati huo huo, Imam Mohamud Dicko, kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa nchini Mali, ametoa wito kwa viongozi wa jeshi kutekeleza amri ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Magharibi ya kumteua rais na waziri mkuu kufikia Septemba 15 ili kulegeza vikwazo vilivyowekwa mwezi uliopita. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kuwa inawezekana kitendo cha kumpa sumu kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kiliamuliwa na afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Urusi. Pompeo amejizuia kutoa maelezo zaidi kuhusu hoja hiyo, akiongeza tu kuwa watu wote duniani wanatambua kilichotokea. Akizungumza katika mahojiano na chombo kimoja cha habari cha Marekani, Waziri Pompeo amesema kuwa serikali ya Marekani itatafakari cha kufanya kujibu kisa hicho cha kumpa sumu Navalny kwa lengo la kuhakikisha kuwa vitendo kama hivyo havitokei tena. Wakati huo huo, Ujerumani imekabidhi ushahidi wake kwa shirika la kimataifa ya kudhibiti matumizi ya silaha za kemikali OPCW kuthibitisha kuwa Navalny alipewa sumu aina ya Novichok. Naye waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amenukuliwa akisema amearifiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ameunda tume ya kuchunguza kisa cha Navalny kupewa sumu. India. Idadi ya vifo kutokana na janga la virusi vya korona imepindukia 900,000 kote duniani, wakati kukiwa na visa karibu milioni 28 vya maambukizi ya maradhi hayo vilivyothibitishwa. Nchi inayoongoza kwa vifo vingi ni Marekani ambayo imepoteza watu 190,000 ikifuatwa na Brazil na India. Utafiti ulioendeshwa na profesa wa chuo cha Yale nchini Marekani Akiko Iwasaki umeonyesha kuwa baadhi ya wagonjwa wa virusi vya korona hushambuliwa ubongo na kusababisha kuchanganyikiwa na kupayuka. India imeshuhudia ongezeko jingine kubwa la maambukizi mapya ikirekodi visa zaidi ya 95,700 katika muda wa saa 24 na kufikisha idadi jumla ya wagonjwa milioni 4.48 wa COVID-19 nchini humo. Kinshasa. Wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wameanza tena kumlinda mshindi wa tuzo ya amani wa Nobel kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Denis Mukwege. Vitisho hivyo alivyopokea Mukwege, ambaye ni daktari wa wanawake, vilisababisha maandamano na wito wa kimataifa wa kutaka apewe ulinzi. Tangu alipoponea shambulizi nyumbani kwake mwaka 2012 ambapo mlinzi wake aliuawa, daktari huyo amekuwa akiishi katika hospitali ya Panzi karibu na mji wa Bukavu. Hospitali hiyo inayoshughulikia wanawake waliobakwa katika mikoa jirani. Meneja wa mawasiliano wa Mukwege amesema vikosi vya Umoja wa Mataifa viliondoka katika hospitali mnamo mwezi Mei kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona, akidai hakukuwa na ulinzi kabisa tangu wakati huo. Msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, amelithibitishia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwa ulinzi katika hospitali hiyo ulikuwa umeondolewa.
Kwa kituo hicho, meza ya habari ya Africa Live haina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, nasema asante. Mimi ni Chris Sambu, usiku mwanana.